Maulid, hili ni kosa la kiujana ambalo limefanywa na viongozi wakubwa ndani ya Young Africans. Yanga ni taasisi kubwa kwenye mpira wa nchi hii, ndio mabingwa mara nyingi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ndio miongoni mwa timu ambazo zimeanza kuseti ramani ya mpira wetu kuweza kuchezwa hapa nchini. Kuna baadhi ya makosa zikifanywa timu kama Mbeya Kwanza, with no disrespect, utasema kwamba hii ni timu ngeni kwenye ligi yetu ambayo imepanda daraja. Kuna vitu vikifanywa na timu kama Ihefu, haisemi kwamba wao hayatakuwa makosa, yatakuwa makosa, lakini utaona ni wageni ambao wamefanya. Yanga ndiyo klabu ya mfano kwenye nchi yetu. Makosa yenye mtazamo wa ujana akifanyika kwenye mazingira kama haya inasikitisha. Lile tukio la siku ya wananchi ni tukio la Yanga, lakini mpira wote kwenye nchi hii anayosimamia ni TFF na ana wanachama wake. Mmoja kati ya wanachama wake ni Yanga. Wamecheza na Vipers kutoka Uganda. Ili Vipers waweze kuja, lazima TFF ihusike kuweza kuishu wale watu vibali, waiarifu CAF, waiarifu FIFA. Yaani mpaka FIFA inajua kama kuna mechi ilichezwa hapa. Anayesimamia huu mpira ni TFF. Na nataka niamini kwa uelewa mkubwa wa mpira wa Engineer Hersi kama rais wa klabu ya Yanga, kwa uelewa wa mpira wa Haji Sunday Manara, wote walikuwa wanafahamu kile ambacho walikuwa wanakifanya. Wakati mwingine labda walikuwa wanaitest tu TFF kuona kitu gani wanaweza wakawafanya. Haji amekuwa kwenye mpira kwa miaka mingi sana. Amekuwa mtangazaji na mwandishi wa habari kwa miaka mingi sana. Amekuwa afisa habari kwenye hizi taasisi kwa miaka mingi sana. Hersi has been there for so many years. Hawa ni watu ambao wanafahamu kimtazamo. I could be wrong, lakini nataka niamini walitaka kuitest nguvu ya TFF. That's it. Huwa tunaona uwanjani kuna muda watu wanafunga goli la mkono ambalo goli halistahili kabisa kuwa goli.
Na linakubaliwa
Mwamuzi anawaita kati, huwa wanatii mamlaka, wanaenda kuanzisha mpira ambako wamefunga goli la mkono. Tumewahi kuona watu wakipewa penalty kwenye mpira ambao hakuna mtu aliyenawa, lakini mwamuzi ameita kati, watu wanaenda kati kwenda kutii mamlaka. Pale uwanjani Benjamin Mkapa siku ya wananchi, ingekuwa ni birthday ya mtoto wa Fiston Mayele, then wakamchukua huyo MC wa kutoka akaenda ku MC ile event, TFF usingewaona. Ingekuwa ni labda ni Ekaristi Takatifu ya mtoto yoyote yule inafanyika pale Benjamin Mkapa, akaenda MC wa Kigogo Sambusa, akaenda ku MC, hakuna tatizo lolote. Yani hata wenyewe, yani Engineer Hersi kama rais wa taasisi anafahamu wameruhusiwa na TFF kufanya lile hiyo siku yao ya wananchi. Vipers kuingia hapa nchini lazima vibali vitoke kwenye mamlaka, lazima CAF waarifiwe kwamba wale watu wana cross border wanakuja Tanzania. FIFA lazima wataarifiwe, wanajua kuna mechi ya kirafiki ambayo sio rasmi kwenye siku ya wananchi ilikuwa inachezwa pale. Lazima mamlaka zote zipewe taarifa, na hawa watu wanajua. Yes, unaweza ukawa ni MC wa Kigogo Sambusa, lakini tena wameiweka vizuri. Engineer Hersi anafahamu Kiingereza zaidi kuliko mimi. Haji Manara anafahamu zaidi Kiingereza kuliko mimi. Imeandikwa huyu mtu amefungiwa kujihusisha na any related football activity, jambo lolote lile linalohusiana na mchezo wa mpira wa miguu ndani na nje ya nchi,
Yaani hata kutangaza jezi haruhusiwi.
jambo lolote linalohusiana na mpira haruhusiwi, na hasa kwa watu ambao ni wanachama wa TFF.
La mpira, lakini yeye alifanya lile la tamasha lile la kutambulisha, alitambulisha alafu akaondoka ya kuhudhuria mpira au hata ile wale wachezaji wapi
La mpira. Alikuwa anawatambulisha kina nani ambao wanaitumikia timu gani, ambao ni mwanachama wa nini?
Yanga
ITC zao zimepita
TFF
Twende polepole.
wapi?
Alifanya suala la kutambulisha na akaondoka.
Yeah.
ndio
Twende pole, alitambulisha kina nani?
wachezaji Kama MC.
Wa timu gani? Yes, kama MC.
Ndio.
Ndio maana tunasema any football related activity.
Alafu Oscar, ma MC si walikuwepo
Alitambulisha kina nani?
Wachezaji
wengine?
Wa timu gani?
Yanga,
Ambaye Yanga ni nani?
mwanachama wa TFF,
Ambaye ile hukumu inasemaje?
asijihusishe na shughuli zozote zinazohusiana na masuala ya soka.
Na pia mimi naongeza kingine hapo.
Asante.
Ma MC wengine si walikuwepo?
Sasa mbona kama unaufunga mjadala mapema, lakini na yeye hoja zake kwamba yeye ni anatumikia adhabu na sasa hivi yuko Kigogo Sambusa anafanya shughuli za harusi na ile ilikuwa kama sherehe hiyo
Ma MC
Sasa ikitokeza
hiyo. Sasa mzee wangu
kuna mchezaji yoyote yule wa Yanga anaoa hivi karibuni na hiyo sherehe inaenda kufanyika Benjamin Mkapa Stadium, aende aka MC.
Ndio.
Unajua katika hali ya kawaida leo hii Maulid, wewe ukiwa na wewe ni mjasiriamali unaweza
Shughuli sasa huyu bwana mbona kaufunga mjadala akatupa kisogo namna
No.
amemaliza,
Nasemaje?
unafuatilia mambo
Nasemaje? Ikitokeza kuna mchezaji yoyote yule wa Yanga anaoa, sababu ule uwanja unaweza ukaukodi, ni mali ya serikali, unalipia zile gharama.
ndio
Kwani tuna utaratibu kama Barcelona nuke mpira sisi?
Nadhani wanaweza wakapewa, kwa sababu tumeona shughuli nyingi tu huwa zinafanyika pale ambazo sio za kimpira.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo ikitokeza kuna mchezaji yoyote yule wa Yanga au kocha au mtu yoyote kwenye management anaoa na hata shabiki, na harusi inafanyika Benjamin Mkapa Stadium, MC kutoka Kigogo Sambusa
Hata shabiki nadhani.
Bwana Haji Manara
atena ku MC na hutoiona TFF.
Mimi nilikuwa nataka kutoa mfano gani? Wewe leo unaweza ukawa na mradi wako wa kuuza juisi. Unataka kwenye mechi pale unauza juisi.
ndio.
Unadhani unaweza ukajiamulia tu kwamba uende kuuza juisi uwanjani pale? Lazima TFF wahusike kwa sababu ni mashindano yao, lazima wakupe wao kibali, sio?
Kabisa.
Sasa yani katika hali ya kawaida hata kwa manake hiyo ni shughuli ambayo inahusisha mpira, si unauzia vinywaji watu ambao wamekuja kuangalia mpira.
Sasa haya yamesha sasa hiyo moja kumita rais wa Yanga manake nini?
Yani hata shughuli kama hiyo haruhusiwi.
Wakati Yanga secretariat inaongozwa
Anawajibika kama kiongozi.
na mtendaji mkuu.
Anawajibika kama kiongozi, na ndio maana leo hii wewe unafahamu historia. Leo hii kuna marais ambao wamekwenda kuhukumiwa The Hague, hakuwahi kushika mtutu wa bunduki, ila waliruhusu au walikaa kimya wakati majeshi yao yanafanya shughuli dhidi ya binadamu wengine. Sasa hakuna mwanajeshi anaweza kwenda kukamatwa, labda mkuu wao. Kwa hiyo atakayewajibika kwenye ile collective responsibility ni kiongozi wa juu.
Lakini that aside, iwe Engineer Hersi anatakiwa kuitwa mkuu wa secretariat au ni yeye au mtu mwingine yoyote, haiondoi lile kosa la msingi.
Sawa.
Yaani wanasema hivi kwenye Kiingereza vizuri tu, ngoja tuweke kwenye Kiswahili. Makosa mawili hayafanyi jambo moja kuwa sahihi. Yaani hata kama aliyekuwa anatakiwa kuitwa pale ni mkuu wa secretariat, haiondoi hili swala la kumtumia mtu ambaye amesimamishwa. And do you know why anaitwa huyu mkuu wa taasisi? Ni kwa sababu baada ya TFF kumpunish afisa wao, barua ya TFF inatumwa kwenye taasisi. Mkuu wa taasisi ile ni president. Now, kama ile barua ilipaswa kuwa addressed again, kama ilipaswa kuwa addressed kwa mkuu wa secretariat, kwa sababu Yanga wamebadilisha katiba. Katiba yao ya awali wakati wanafanya transition walitangazia CEO wa mpito. So you have to go back and refer nani sasa hivi anakuwa responsible na Yanga kuwajibishwa. Now, kama anayepaswa kuwajibishwa ni mkuu wa secretariat, atakuwa addressed. Kama ni president atakuwa addressed, lakini haiondoi hili tatizo la msingi hapa.
Haliondoi hili tatizo la msingi hapa.
Yaani ukitaka kuitwa wewe polisi Maulid, ile wito ile summon kutoka polisi ikatumwa kwa binti yako, acha nimtaje tu Shadi ya nyumbani, wakiwa wanakutafuta wewe wata reallocate tu, yani hii address itabadilishwa kwamba sio Shadi ya Kitenge ni Kitenge, tukukute pale Oysterbay.
Ndio. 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 No.